Mtazamaji wa AyoTV, karibu nikupitishe kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa na magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Leo ni Jumamosi ya tarehe 14 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Mimi ni Bakari Chijumba na tunaanza na gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii wenyewe wanaandika Membe, Kinana, Makamba kuwekwa kikangoni CCM. Januari Nape Ngeleja roho kwatu. Dr. Batilda Kamanda Zelote kuchuana wenyekiti Arusha. Ukurasa wa pili umeandika habari hii kwa undani. Lakini daktari kotini kwa tuhuma za kuomba rushwa ya ngono. Magereza yaanika sababu za wafungwa wa msamaha kuiba. Ukurasa wa tatu umeandika habari hii kwa undani. Lakini Mdee atetea nafasi yake Chadema. Ukurasa wa tatu unaandika habari hii kwa undani. Upande wa nyuma gazeti hili la Nipashe wanaandika kocha mpya Simba aishika Simba mshipa wa fahamu, amwaga mikakati mizito ya kafa, omba siku 10, akieleza mashabiki walivyomvutia na kijana wake utakavyo saidia. Lakini Dante Tarek wakinogesha kikosi Yanga, Ronaldo aitamani Madrid finali UEFA. Na gazeti hili la Nipashe mtazamaji, huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe, upande wa mbele huu, na huu ni upande wa nyuma gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tuko na gazeti pia la Uhuru. Gazeti la Uhuru wao wanaandika ni Uhuru Weekend, wanaandika Membe, Kinana, Makamba waitwa kamati ya maadili, watakiwa kujibu tuhuma za kimaadili. Ni moja ya uamuzi mzito wa kamati kuu. Ukurasa wa pili umeandika habari hii kwa undani, la pembeni zimewekwa picha ya Ngeleja, Nape na Januari, na imeandikwa hawa wasamehewa rasmi. Mzee Mkapa JK wamwaga kapteni mstaafu Jaka Mwambi, matumizi ya gesi majumbani, magari yashika kasi, mtoto anyongwa, mwili watelekezwa, polisi wapewa kazi ya kukamata watuhumiwa. Upande wa nyuma gazeti hili la Uhuru naandika hatima ya Kili Stars Heroes kujulikana leo, Tanzania ichapa Kenya under 17, kocha Simba anika mikakati yake, lakini Nandi atoa ya moyoni. Upande wa mbele ni kama unaonekana mtazamaji, Uhuru hii upande wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru Weekend. Lakini tuko na gazeti pia la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Habari Leo naandika Membe, Kinana, Makamba kikangoni, Mchina akiri kuua tembo 511, lakini kizungumkuti usajili laini za simu. Ukurasa wa pili umeandika habari hii kwa undani. TPDC yauza tafiti za bilioni 3.9. Kili Stars, Zanzibar Heroes kibaruani leo. Under 17 Tanzania bara yaadhibu Kenya, Simba Queens na Yanga Princess hapatoshi. Professor J asema wasanii wa zamani wamepitia magumu sana. Upande wa mbele ni kama umeonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tuko na gazeti pia la Mtanzania, Fikra ya Kinifu hili Jumamosi. Wanaandika Makamba, Kinana, Membe kikangoni. Ukurasa wa 4 umeandika habari iko ndani. Milioni 10 hatarini kukosa mawasiliano ya simu. Ukurasa wa 3, jaji mkuu aanika tatizo la ajira kwa mawakili. Lakini ushindi chama cha Boris Uingereza waacha wengi midomo wazi. Upande wa nyuma anaandika Kilimanjaro Stars vitani tena, Tanzanite yaipaisha Tanzania. Na huu ni upande wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania mtazamaji, huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania. Ni Mtanzania fikra ya kinifu hili. Tunaachana na gazeti la Mtanzania na sasa tuhamie upande wa gazeti jingine la Mwananchi. Mwananchi wao wanaandika moto mpya Membe, Makamba, Kinana waitwa mbele ya kamati ya maadili kujieleza baada ya sauti zao kuhusu chama kupasua na kupasuka kusambaa mitandaoni. Membe asema alikuwa anasubiri kwa hamu kuitwa. Lakini Boris apewa rungu kuingoa Uingereza Umoja wa Ulaya. Maalim Seif afisa polisi wa mshangaa Masauni. Mdee mwenyekiti tena wa Bawacha azungumzia kura 7 za hapana. Nyundo 5 kwa kocha mpya wa Simba. Bosi Magereza aeleza sababu ya walioachiwa huru kwa msamaha wa rais kufanya uhalifu. Diamond afungua njia ya muziki Afrika ya Magharibi. Upande wa nyuma unaandika nyundo 5 kwa kocha mpya wa Simba. Kili Stars Zanzibar Heroes Balazito, striker mpya wa Yanga aja na neema. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini tuna gazeti pia la Mwanaspoti. Wao wanaandika kisa Simba bilionea Yanga mzuia Lamine, mwenyekiti atoa masharti 4, bosi Simba kufyeka masalia ya Ausham, lakini Liverpool kulimwaga huko EPL ni dakika 0. Stars Zanzibar Balazito Dante ngoma bado mbichi. Pando nyuma anaandika noma noma usimpenda Kaja. Na upande wa mbele kama unaonekana mtazamaji, upande wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti. Tunamaliza na gazeti la Risasi, Risasi, Risasi. Wenyewe anaandika wanaume wazidi kumtesa Zari, ameuawa, mwili wa mke wa mtu wakutwa umeharibika ndani. Kurasa wa 3 imeandika habari kwa undani. Lulu na Majizo waibuka msibani. Lakini upande wa nyuma unaandika baada ya kuolewa maisha ya Queen Darleen ni kufuru. Risasi la mkuta amejiachia horofani. Johari ya Wambogo kisa pombe, mzimu wa Masogange wa mtesa Ramgaz. Na huu ni upande wa mbele wa gazeti hili la Risasi. Upande wa nyuma gazeti la Risasi ni huu kama unavyoonekana mtazamaji. Na gazeti hili la Risasi inatukamilishia upande wa magazeti ambayo tulikuwa nayo asubuhi hii ya leo mtazamaji, na kukumbusha tena kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunatumia jina la Millard Ayo, tembelea millardayo.com na usisite pia kusubscribe kwa YouTube channel yetu. Jina ni moja tu, Millard Ayo.